Kabisa kwa kumalizia hotuba yangu kwa kuangalia jambo la khiana katika kipengele kingine cha khiana ni alkhianatu fi da'wati ila Allah tabarak wa ta'ala, ni mtu kufanya khiana katika kulingania kwa Allah subhanahu. Anayefanya khiana pia ni yule ambaye anayewafanyia vibaya watu, anayewapunja watu, anayewadhulumu watu katika kuwalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii inakuwa sisi tunatakikana tulinganie kwa Allah bitauhid, kuwalingania waja hao mpokeshe Allah subhanahu, bali tuwakataze watu na ushirikina, tuwakataze watu na ushirikina, tuwakataze watu na mambo ya bid'a, tuwakataze watu na masala ya hizbiyya almamquta, tuwakataze na mambo ya uhizbia. Yote haya tumeambiwa tuyatekeleze kwa kuwaepushia watu na tuwaelekeze katika ibada ya kumwabudu Allah peke yake. Sasa katika khiana ambazo watu wanazifanya ni khiana ya da'wa kwa Allah subhanahu, kuwalingania watu kwa Allah tabarak wa taala kwa kumfuata Mtume alayhi salatu wasalam, mafundisho yake yaliyokuwa sahihi na kuyakataza yale yote ambayo Mtume ameyakataza. Napenda niseme kwamba katika nukta hii, katika watu wanaoonyesha uvunjaji wa amana ya da'wa, katika watu wanaoonyesha dhahir shahir uvunjaji wa amana ya Allah subhana, ya kuwalingania watu kwenye tauhid, ya kuwakataza watu na ushirikina, ya kuwakataza watu na bid'a, kuwakataza watu na hizbia, ni hawa wanaojinadi na kujiita ni wahadhiri, wanaojinadi na kujiita kwamba wao ni wahadhiri. Hawa wanafanya khiana katika da'wa ya Allah subhana. Da'wa ya Allah ina mipaka yake, inahitaji ilmu, inahitaji hekima, inahitaji kuliweka jambo mahala pake. Na miongoni mwa ilmu ni kuzifahamu kanuni za kielimu na mipangilio ya elimu na taratibu za kielimu. Wanawalingania watu katika shirku billah, wanawalingania watu katika bid'a. Hawa watu wahadhiri hao wamekaa kwetu hapa Dodoma masiku kadhaa, yunshiruna albid'ata, wanaeneza mambo ya bid'a. Wakina Sheikh Sharifu huyu Matongo na mwenzake huyu Dr. Sule na wengineo, wote hawa ni katika watu wanaovunja misingi ya da'wa. Hata kama huyu Dr. Sule utakuwa unampenda sana kwa sababu ya Kiingereza chake na kwa sababu yeye anajua sayansi ya kadhib, sayansi ya urongo, hata kama unampenda Dr. Sule anavunja misingi ya dini. Sheikh Sharifu huyu ambaye anaenea Tanzania mara kwa mara, atoka mkoa huu aenda mkoa huu, anachangisha watu, anawasomea dua, anawapa chukua hela zao, yakhunu Allah wa Rasul. Huyu naye anafanya khiana, anamfanyia khiana Allah na anamfanyia khiana mtume wa Allah sallallahu alaihi wa sallam. La yad'una tauhid, hawalinganii watu katika tauhid. Jam'un ghafir, kundi la watu limekaa mbele yao, lakini jambo la ushirikina hawalisemi, na yale wanayosema yote ni katika mambo muhdatha yaliyozuliwa na hayana asili katika dini. Hawa yakhununa Allah wa rasul, wanamfanyia khiana Allah na mtume wake. Na sisi Waislamu kwa kuwa hatufahamu dini yetu, tumekuwa ndio vimbelembele sana kuwaendea watu hawa kutokamana na shida zetu na matatizo yetu ya kifamilia, ya kibiashara. Hapo ndipo mnapokamatwa. Na lazima nimependelea nimseme huyu na kuwasema hawa ni kwa sababu ni watu wamekuja hapa kwetu, wamekuja katika mkoa huu, lazima wasemwe kutokamana na kuifanyia khiana dini ya Allah. Bali vile vile katika watu wanaoifanyia khiana dini ya Allah, minna, kati yetu sisi hapa mkoani, man yunkiru sifati Allah, kuna wanaozipinga sifa za Allah jaharan wadihan makshufa, wanazipinga sifa za Allah wazi wazi, sifa ambazo athbataha Allah binafsihi, amejithibitishia yeye mwenyewe Allah kwa nafsi yake, wa athbatahu rasuluhu alkarim salawatu rabbi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi, na amejithibitisha mtume wake alayhi salatu wasalam, ambaye wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha.
Bali maulama wanasema yule ambaye yunkiru sifat Allah, anayepinga yunkiru sifat Allah, anayepinga sifa moja ya Allah faqad kafar, amemkufuru Allah tabarak wa taala, kwa sababu ni kupinga aya miongoni mwa aya ndani ya Qur'an, ni kupinga maneno ya Sayyid Ali Nar. Kapatikana bwana ambaye anajinadi na kujifaharisha kwamba yeye anafahamu masala haya na kupinga istiwa Allah, anapinga ujuu wa Allah tabarak wa taala na mengineo mengi anayosema ya kijinga na yanaonesha hamakato, yanaonesha uzumbukuku wake na yanaonesha ujahili wake. Hata kama atakuwa anasimamia misingi ya lugha ya Kiarabu, hata kama amesimama katika misingi ya Kiarabu kwamba anachunga nahau, anachunga sarfu, anaweka maneno ya kibalagha, anaweka maneno ya kisarfu ya nini, hata kama amesimama katika msingi huo, walikuwepo watu wataalamu wa lugha, walakinnahum inharafu, lakini wamepinda, wameondoka katika jada tusawia. Katika watu wanaofanya khiana ni huyu bwana anayepewa mimbar na kupewa maiki hapa mjini kwetu akikanusha sifa za Allah jaharan. Nasi tumwangalia, sio kwamba hatumuoni, sio kwamba hatumsikii, twamsikia na tunamuona, lakini tu tunamwambia ya kwamba intabi, zinduka, fa in kunta rihan faqad laqaita isara, ikiwa wewe ni upepo basi umekutana na kimbunga, kimbunga cha ahli sunnah wal jamaa, kimbunga cha salafiyun. Watakufuata na kukueleza itakapohitajika bayani juu yako, hiyo ni la kwako. Fala yalumanna illa nafsa, asiyelaumu isipokuwa ilaumu nafsi yake. Mfikishieni habari ya kwamba yeye anazipinga sifa za Allah, anaifanyia khiana dini ya Allah, anafanyia khiana sunna za Mtume alayhi salatu wasalam. Asidhani ya kwamba sisi hatumsikii, asidhani ya kwamba sisi hatumfuatilii, bali tumfuatilia nuqtatan ba'da nuqtatin, sehemu baada ya sehemu. Lakini pakifikia haja ya kuelezea masala ya sifa za Allah pataelezwa, na tutakuja kuonesha ya kwamba aliposimamia ni katika madhehebu gani. Maana katika makundi yaliyopita, kuna makundi yaliyopita huko nyuma yalikuwa yanapinga sifa za Allah subhanahu, na makundi hayo, miongoni mwa makundi hayo yalikufurishwa, yakaambiwa haya ni makundi ya kikafiri. Kwa hiyo tutakuja kumuonesha ya kuwa msimamo wake anaosimamia ni msimamo wa sawasawa au ni msimamo wa makundi yaliyopita. Ndugu zangu katika imani, nimependa nimalizie hili kwa sababu linauma. Linauma la watu kunyamazia jambo ambalo wanafahamu kabisa ya kwamba hadha munkarun, hili ni jambo la munkar. Na khiana inapopatikana, maana yake baraka inakosekana, si mahala fulani, bali eneo lake lote lile baraka inakosekana. Baraka ya takwa, watu kumwogopa Allah itakosekana, watu kuchunga mipaka ya Allah itakosekana. Na wako wengi wanaofanyia khiana dini ya Allah, tunawastahi tu, tunawastahi mno, lakini wapo watu wanafanya khiana kwenye kuwalingania watu misingi ya dini. Umma unahitaji dini, umma unahitaji akida, umma unahitaji manhaj, lakini watu wanafanya khiana, kazi yao ni kuzunguruka kama tiara, wanakwenda huku wanakwenda huku, lakini dawa hii inaporomoka. Ni watu ambao hawamfahamu Mola wao. Na wewe upo katika hii dunia, juhudi yako iko wapi? Nasallallahu bimanni wa karamihi.